Sema hapa labda sio kwa upana sana, lakini nimesema kwamba tumefanya utafiti na tumebaini kuna vitu vingine hatuwezi kusimama kwenye vyombo vya habari tukaanza kuvielezea ilivyotokea, ilivyokuwa na namna ilivyo, lakini kitu kikubwa ambacho tunaweza kuahidi kwamba kama hata Mohamed yeye mwenyewe, kwa sababu haya aliyoyasema tulijadiliana na tumekubaliana kwamba tutakuja tutafanya reformation ambayo itakuja kukizi mahitaji na yale yote ambayo tulikuwa tunaona kwamba ni mapungufu na tumebaini kuwa ni mapungufu, pamoja na maoni, maelezo, marekebisho ambayo wanachama, wapenzi na washabiki wa Simba wanayatoa, ndio ambayo tutakuja kuyafanyia kazi na kuweza kuondoa hizo tatizo lililokuwepo.
Mm. Mm.
Lakini tunarudi kwenye lile ambalo liniuliza kwamba kuna baadhi ya watu ambao wanakesha kwenye mitandao kutunga habari za uongo dhidi ya viongozi, dhidi ya wachezaji na benchi la ufundi na kadhalika.
Mm. Mm. Mm.
Sisi tuliacha uhuru wa watu kutoa maoni kwa sababu tunaamini kabisa kwenye maoni yao na fikra zao zitatusaidia na sisi kujijenga. Lakini sasa unatumika vibaya. Kwa mfano huyu ambaye yeye ameitisha mkutano, hana mamlaka ya kuitisha mkutano. Mkutano wa wanachama wa Simba unaelezewa akasome katiba. Katiba ndiyo inayotoa room ya wanachama wa Simba kukutana. Yeye anaitisha kama nani? Viongozi ngazi ya wilaya wapo, viongozi ngazi ya mkoa wapo, na viongozi ngazi ya taifa wapo. Afuate taratibu. Anachosema kwamba yeye ameruhusiwa na polisi, sawa, kama ni mkutano ambao unahitaji watu wengi, hata wenye madaladala, si watu gani, si wanakutana tu.
Mm.
Lakini sasa atakapofikia yeye maamuzi hayo kwenye huo mkutano wake yeye, alafu anaenda kuyapitisha wapi?
Kwa Mm.
Hawa ni aina ya watu ambao kwanza hata maelezo yake aliyokuwa anayatoa ni mtu ambaye anafikiria zaidi swala la uchochezi. Anasema kwamba oh, mwekezaji sisi tuko naye. Nani ambaye amesema hayuko naye? Sisi ndo tunayekaa kwenye vikao. Maana umeuliza hapa mwanzoni kwamba ehe, ninyi mnafanyaje kazi? Mimi nafanya kazi na Mohamed na sijawahi kuwa na ugomvi naye. Mohamed mimi ni rafiki yangu, na kwa ambaye hajui, mimi nimejuana naye zaidi ya miaka 30. Tunajuana, kila mtu yuko upande wake na tunashirikiana, na hatujawahi kuwa na ugomvi wa aina yoyote. Sasa anaposema mwenyekiti wa Simba ana ugomvi na Mohamed, huo ugomvi unasababishwa na nini? Unajua mtu anapokuambia bana, hilo ni shati, unaangalia kama sio shati, lazima akupe sifa kwamba kwa nini hilo sio shati.
Mm.
Anasema tu. Sasa mtu anasema wana ugomvi, wana ugomvi na nani? Umezungumzia hapa, baadhi ya wajumbe wameelezea hivyo ni vitu ambavyo vilitokea kwenye vikao, na tumesema kwamba hata kama wamesema na yeye mwenyewe amekiri kwamba hili tutakuja kulijadili ndani ya vikao, alafu tutatoa taarifa kwamba hatua tuliyofikia kwenye kuliweka sawa hili ni hii. Kuna vitu ambavyo vinakuwa tayari kwa ajili ya public consumption na kuna vitu ambavyo vinakuwa haviko tayari kwa ajili ya public consumption. Kwa hiyo yanapotokea tofauti siku zote, na hili ni jambo ambalo wanasimba wote wanatakiwa waweke ndani ya vichwa vyao. Sisi tunaoamini katika Uislamu tunaambiwa kwamba mnapokuwa na ugomvi ndani, akitokea adui, kwanza ninyi wenyewe mnaacha ule ya kwenu pale ndani, mnapigana na adui, alafu mkirudi ndio mnakuja kujadili tofauti zenu. Sasa wao wanataka tupigane sisi wenyewe, alafu maadui zetu wanapiga hatua. Leo hii sisi ni watu kweli wa kushutumiwa na mambo mengine wanayatengeneza wao. Kwa mfano mmoja, mimi nimecheka sana. Kuna mtu mmoja ameandika kwenye mtandao wake, anasema huyu mwenyekiti huku anakoelekea anatakiwa apimwe akili. Yeye amechukua kitu ambacho mimi hajanisikia nikitamka, wala hajawahi kuona mimi nikisema, lakini yeye ndo amechukua ameweka kwenye mtandao wake, anapata faida.
Mm.
Kwa hiyo sisi sasa hivi tulichoamua, tutachukua hatua. Tunazo kamati za nidhamu, kamati za maadili, tutawapeleka wanaohusika katika hizo kamati, na yatakayotokea huko yatatokea. Lakini yani, unajua kila kitu kina ukomo wake. Mimi nadhani sisi tumeruhusu sana huo uhuru. Waangalie mfano wa vilabu vingine. Kuna vilabu ambavyo yani akipita kiongozi wao wote waliokuwa kama wamekaa, hata kama ni watu wazima wala nini, wote wanatakiwa wasimame kama wako jeshini. Sisi hatuna hayo.
Labda kuna jambo moja ambalo limetokea hapa karibuni, na nafikiri nyie kama viongozi ni kukaa chini kuona namna ya kubadilisha ile perception iliyokuwepo kwa mashabiki, kwa sababu ukisikia watu wanasema upande wa uongozi wa wanachama unamkwamisha mwekezaji utoke, ni kama vile Utaratibu ambao unaendekezwa na unaendelea bila kufanyia kazi kwa pande zote mbili.
Ndio. Naam.
Alikuwepo upande wa wanachama wa kina Swedi Nkwabi wale. Walipigwa pressure wakaamua kubwaga wakaondoka zao, si ndio? Na imekuwa kama utamaduni sasa, ikionekana kwamba upande wa wanachama wa viongozi wa Simba upande wa wanachama ni kama vile wapo kwa ajili ya kumkwamisha mwekezaji.
Sasa ndio maana nilisema mwanzo kwamba umeliweka vizuri hilo kwamba upande wa wanachama unamkwamisha mwekezaji.
Baadhi.
Sasa anaposema wanamkwamisha, waseme kwamba wanamkwamishaje. Mimi nimemsikia Mohamed akisema kwamba kuna baadhi ya watu wanatengeneza mfumo ambao unakwamisha transformation kukamilika. Hakuwataja hao watu, lakini ndani ya vikao aliwataja kwamba kuna hawa na hawa ndio ambao wanakwamisha. Na kusema kwake kule ni kwamba sisi ambao ndo tumeshika dhamana ya kuongoza tuchukue hatua ili tuweze kukamilisha hili jambo lifike kwenye ukamilifu wake. Na hatua hizo ambazo tunazungumza zimeshafanyika. Sasa hivi tuko kwenye very final stage ambazo zinapelekea hili jambo kukamilika, transformation yote, ili uwekezaji ule uendelee huko kote huko, na mpaka hii kufikia kufanya marekebisho ya katiba, kufanya nini. Mimi nimeingia kwa watu wengi wanadhani labda mimi nimekuwa mwenyekiti wa Simba kwa zaidi ya miaka 20. Mimi sasa hivi ndo kwanza yani natimiza labda mwaka wa 3. Kwenye kipindi hiki marekebisho ya katiba ambayo yalikuwa yanatakikana, nimeshirikiana na wenzangu ndo tumeyafanya mwaka jana. Na mapendekezo yalivyokuja mwaka huu, mkutano mkuu umepitisha yote katika kuhakikisha kwamba bana, sasa hivi tunataka kutoka kwenye stage hii. Watu wameclaim tangu kipindi mchezo wa mpira Tanzania ukiwa ni amateur. Sasa hivi tunaenda kwenye professional football. Kwa hiyo tunapoenda kwenye professional football lazima tuweke vitu vikae katika mfumo unaoeleweka. Na ndio maana unasikia kwamba timu inasimamiwa na board. Board inasimamia management. Management ndio inayosimamia benchi la ufundi. Kila mtu yani amejigawa katika eneo lake. Si rahisi mimi kwa mfano jambo ambalo linatokea huko uwanjani, uwanja wa Taifa mathalan, umekaa kule juu ni zaidi ya mita 100 au 150. Mtu anakutumia message anamwambia mwambie kocha amtoe fulani. Sasa mimi kocha pale namfikiaje kwenda kumwambia amtoe mtu?
Sasa una mawasiliano naye, utatuma message au ya simu.
Kocha ni utaratibu, hawajui kwamba makocha hawaruhusiwi kuingia na simu au gadget yoyote pale. Kama mnakumbuka kocha wa yule wa Mamelodi mwaka jana wakati wanacheza fainali ya kombe la kule CAF, alikuwa na ile radio ambayo kwa siri mtu aliingia nayo pale, walikuwa wana communicate. CAF walichukua hatua. Kwa hiyo ni sawa na hapa, kwa sababu sisi lazima tutengeneze mfumo wetu wote kulingana na CAF vile anavyoelekeza.
Okay.
Lakini hata hivyo mimi naweza nikampa maoni kocha kwamba bwana, kwa mujibu wa mashabiki wetu na nini wamesema hapa iko hivi. Yeye ana haki ya kuyatumia maoni tunayompa au kutokuyatumia, kwa sababu ikitokea mimi nimemwambia mtoe fulani au mpange fulani, kesho timu ikifungwa anasemaje? Mwenyekiti aliniambia ni mpange fulani, hatakuwa na excuse nyingine. Kwa hiyo lazima tuwe na eyes on, hands off.
Mwenyekiti, kuna athari kiasi gani endapo Simba itaamua kusukuma mchakato na kuweka wazi upya ili kama kuna namna ya kuachana ama kuongeza wawekezaji wengine mbali na Mo Dewji,
Sasa hiyo itakuwa tunasema kama ile sijui Keba atakuwa anajua, kuna wimbo mmoja wa Bob Marley anasema how many rivers to be after cross. Yaani kwamba tutakuwa tunarudi nyuma, tunarudi nyuma tu. Kwanza tukamilishe kwamba timu yetu hiyo imeadapt huo mfumo wa uwekezaji, na mwekezaji sisi tunaye, tutakubaliana naye kulingana na mahitaji yatakayokuwepo kwenye wakati huo. Kwa sasa hiyo fikra ya kusema kwamba kuna wawekezaji wengine kabla hatujajadili na mwekezaji aliyekuwepo itakuwa ni watu ambao kwa kweli fikra zetu haziangalii vizuri.
na kama mwanachama labda apate moyo na Watanzania wajue bado kwa umbali wa kiasi gani ama tukadirie bado muda gani kuweza kukamilisha huu mchakato wa mabadiliko.
Mfumo wa mchakato wa mabadiliko hayo tunayoyasema unahusu mamlaka za serikali.
Leo hii mimi siwezi nikaikadiria ofisi ya msajili ambayo imekamilisha kutoa katiba ambayo tuliiwasilisha mwezi wa pili, wakaleta mabadiliko ambayo ya uandishi wa vile vifungu. Niwaambie bana, sasa tunaleta yale mabadiliko letu leo, kesho utoe. Ukiwapelekea ni discretion yao kwamba watakamilisha baada ya muda gani. Kwa hiyo sisi tuna hatua ambazo zimebakia. Kwa sasa nadhani bado hatua mbili zikikamilika hivyo na transformation itakuwa imekamilika.
Okay.
Ni long way tumekwenda, lakini tutafika.
Sasa hivi unavyozungumza hapa kuna pengine wanasimba wengi wanakusikiliza na kumeshatokea mkanganyiko mkubwa sana hapa katikati. Wanasimba sasa watoke na lipi? Yaani sasa hizi wanasimba, wewe si unakuja kuzungumza, si mwenyekiti? Sasa wanasimba sasa hivi baada ya mambo mengi, huyu katoka shimoni kaongelea kule, huyu kapanda mlimani kaongea, huyu mara huku, huyu kajificha, huyu kakaa katikati, hataki kujionyesha yuko wapi. Sasa mwenyekiti, wanasimba sasa watoke na lipi kutoka kwako mwenyekiti, kwamba Simba yenu sasa, Simba yetu au Simba yenu iko hivi, wanachama na mashabiki wa Simba?
Kauli yangu ni kama ile ambayo na Mohamed amesema kwa upande wa uwekezaji. Kila mtu tutulie, tutarekebisha mapungufu yaliyojitokeza na tutakuja na nguvu mpya ya kurekebisha yale ambayo yanaonekana kuwa ni mapungufu, ili tuwe na timu ambayo iko more competitive na labda yale ambayo yalikuwa mwanzo yawe na kasi zaidi ya baadaye, kwa maana kwamba mafanikio yaliyopatikana mwanzo yaende kwa kasi zaidi huko baadaye. Hiyo ndo dira ambayo tuko nayo, kwamba kila mtu atulie, turekebishe, na watu huwa hawagombani kurekebisha. Watu huwa wanapatana, wanakaa chini ili kurekebisha. Sio kwa mtu huyu anasema lake, huyu anasema hivi. Mtu ambaye anataka kujiongoza mwenyewe anataka kuukosoa uongozi.
Okay, tumalizie na taarifa ya usajili. Tupe mipango ya usajili sasa ya Simba.
Simba tulishafanya tathmini na kuna baadhi ya mambo ambayo tulishakamilisha. Tumeshapokea taarifa ya benchi la ufundi na tumeijadili na tumeshaiwasilisha kwenye board, na hiyo hiyo ambayo tunasema kwamba wengine wamejiuzuru, tumefanya kazi kabla ya wengine kujiuzuru na tulishaona kwamba maeneo ya kurekebisha na inafanywa kazi. Naamini tutatoka na kitu kizuri. Kama hivyo mwekezaji naye ameahidi kwamba tutashirikiana naye, hamna shida, tutaweka vizuri na tutakuwa na usajili mzuri ambao utakuwa na timu ambayo iko more competitive.
Mimi nafikiri sina
Kauli yangu ya mwisho ni kuwaomba wanasimba watulie, na siku zote lazima waliweke hili ndani ya vichwa vyao kwamba siku zote giza haliondolewi na giza, giza huwa linaondolewa na mwangaza.
Aha. Ambayo watu msamiati. Kwa hiyo lazima watu watafute tochi, watafute taa, watafute nini, wamulike ili giza litoke.
Giza haliwezi kuondolewa na giza, bali mwanga pekee unaweza kufanya hivyo.
Kwa hiyo maana yake kama kuna giza, kwa hiyo kuna mwanga mkubwa unakuja ndani ya Simba.
Na ni Waswahili nadhani nilimuona Mbwiga hapa, sijui yuko wapi, anajua kadri kiza kinavyoongezeka ndo unakaribia kukucha.
Yupo.
Hawa watu ambao leo hii nao wamekuwa anaweza kusema mtu kwamba sisi ndio mwanzo wa mabadiliko, sio nini. Hajasema jinsi ambavyo wewe walimtoa mbio na hiyo kampuni yake pale.
Lambano, kwa kifupi mwenyekiti, kabla hujaondoka, umesema mtashirikiana na mwekezaji katika usajili wa dirisha linalofuata. Je, hizi pesa ni sehemu ya uwekezaji wake ama ni pesa ambazo zikitolewa zimeenda?
Hayo ni makubaliano ambayo yanafanyika kwenye vikao.
Kama ni kukopesha.
Simba inaendeshwa na bodi. Kwa hiyo tutakaa naye kama alivyokuwa. Ukumsikia anasema bwana, tutakaa na viongozi wenzangu ili tuweze kupitia hayo na kuya.
Kwa sababu kumekuwa kuna sintofahamu sana kuhusiana na pesa anazozitoa.
Sasa hiyo ni jambo ambalo nilijibu mwanzo. Nikwambia kwamba na yeye mwenyewe amekiri kwamba tutakaa kwenye vikao na
Mimi bwana nimekuelewa vizuri sana, ndio maana hata sijaongea sana kwa sababu bahati nzuri amekiri na yapo misunderstandings zipo, wanaenda kukaa chini, watatoka tena kuja kutuambia wamekubaliana nini, si ndio?
For sure.
hilo ndio jambo kubwa na la msingi, na tumekuwa tukifanya hivyo siku zote. Kabla sijakuwa kiongozi nimeona hayo yakifanyika, na nilipokuwa kiongozi nimeona hayo yakifanyika. Lakini ni kwamba kila kitu kina utaratibu wake, lakini sio kila utaratibu na kitu chake.